Ni mara kadhaa huwa nazungumza kwamba kila binadamu ameumbiwa kinywa ambacho hakuna anayekilipia pindi anapokitumia. Maneno mengi huwa yanatutoka na sometimes hata bila kufikiria vema, ni kutokana kwamba hata tukiyatoa maneno mengi kiasi gani hakuna anayelipia kinywa. Mwenyezi Mungu alituachia tunu nyingi sana katika miili yetu. Miili ya mwanadamu imebarikiwa tunu nyingi mno, kitu kinachochangia ama kinachopelekea asilimia kubwa ya tulio wanadamu kushindwa kutambua thamani ya vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, wakati huwa hatuvilipii hata senti. Moja hapo ni kinywa ambacho huwa tunakitendea haki katika kazi nyingi sana, kula, kunywa, lakini na kuzungumza. Hivi umeshawahi kufikiria namna ambavyo unatumia kinywa chako na je, kinaathiri vipi watu wanaokuzunguka? Ni jambo ama swali ambalo ningetamani leo tujiulize, kwa sababu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao kinywa chake ni thamani kwake, ni pesa kwake, ni biashara kwake, ni ajira kwake. Ni ajira kwa sababu ni mwajiliwa kabisa Clouds na anafanya vizuri kwa kutumia kinywa. Ni mfanyabiashara kwa sababu anafanya matangazo mengi sana kupitia kinywa chake na mdomo wake. Lakini huwa kinamletea matatizo wakati mwingine kwa sababu anaropoka mambo mengi ambayo yawezekana ni kweli lakini hayamuhusu, mengine si kweli na kupotosha jamii. Sasa baada ya video ya Harmonize Single Again kutoka rasmi, tunafahamu mwanadada ambaye amecheza kwenye ile video ni mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine anaendana na Kajala. Sasa Mwijaku alikuwa na maneno yake ambaye tunafahamu Caren Simba ni rafiki wa Mwijaku na huwa anamsifia mara nyingi sana, lakini safari hii kamsema ama kamcharukia kisa umbo lake, kisa mwili wake, kisa muonekano wake ambao wengine wanasema unaendana na Kajala, lakini kwa sasa yeye kwa upande wake kati ya neno lake la tofauti kabisa. Nadhani wengi hawakutarajia kusikia neno kama hili, lakini ndio tayari Mwijaku ameshasema. Ni kwa nini amezungumza hivi na imekuwaje? Twende sambamba kwa sababu ni haki yako kufahamu ni kipi kilichojili na ni kwa nini Mwijaku amefikia hatua ya kuzungumza hivyo kwa Caren Simba ambaye ni video vixen wa Konde Music Worldwide, I mean wa Konde Boy Harmonize kwenye ngoma yake ya Single Again. Tunasema mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sijazungumza mambo yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Tufuate katika mitandao ya kijamii kwa jina la Hatua TV, lakini hapa na kusikilizisha alichokizungumza Mwijaku juu ya Caren Simba ambaye ni video vixen katika video ya Harmonize Single Again pamoja na short film ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni. Msikilize Mwijaku alichokisema.
Iona ile video sema yule Caren jamani, minyama yake sasa hivi haivutii tena. Yule Caren Simba. Yaani kwa ule mwili afanye mazoezi. Kiukweli.
Yako lakini Caren Simba
ni rafiki yangu, lakini sinamshauri ukweli kwa sababu mule alitakiwa kuvaa uhusika wa Kajala. Kwa hiyo amevishwa kama Kajala, nywele kila kitu. Lakini Kajala hana minyama uzembe vile. Caren ana minyama uzembe, michirizi mingi. Wewe angalia ile tight juu kaivaa amegeukia hivi. Yaani tight yenyewe imeenda kulala kwenye migongo ya michirizi. Ana michirizi mingi kakatika katika. Yaani ningemshauri wakati anataka kufanya hii video angefanya mazoezi gym hata mwezi mmoja. Kwa sababu ile kajichoresha tu Caren.
Kwamba muonekano wa Caren haufanani na muonekano wa Kajala.
Kajala she's classic. Yaani kwa mimi Kajala na mapungufu yake, lakini mwili wake, kwa sababu mimi nishakaa na Kajala hivi karibu hivi. Kajala ukikaa naye hivi karibu, kama ni mwanaume ambaye umeingia suna, lazima umtamani. Mimi nilikuwa nakaa naye, yule ni shemeji yangu, nakaa naye lakini nilikuwa namtamani.
Yes, ni kauli hiyo ambayo ameizungumza Mwijaku na kila mmoja anaweza kawa na mtizamo wake. By the way, kalinganisha watu wawili na yeye wote amejaribu kukaa nao karibu na anawafahamu vizuri. Lakini watu wamesema bora angeishia kwenye kumzungumzia Caren kama Caren kwamba yes, hakupendeza ama amenenepa kupita kawaida, lakini kaongeza na jambo lingine kwamba Kajala ni shemeji yake lakini alikuwa anamtamani. Je, alikuwa na maana gani kama alikuwa anamtamani Kajala ilhali anafahamu yuko na Harmonize? Lakini alichojaribu kujitetea ni kwamba ni kutokana na kwamba Kajala kweli ana madhaifu yake, ana mapungufu yake kama alivyosema yeye Mwijaku, lakini kiuhalisia amezungumza wazi kwamba hata yeye kama mwanaume kuna kipindi alikuwa anamtamani kwa sababu anasema ni classic, mwili wake uko vizuri, umbo lake liko vizuri, ni kwa mujibu wa maongezi ama maneno ya Mwijaku. Lakini kwa Caren anasema angekuwa yeye angemshauri afanye mazoezi mwezi mzima kabla hajaingia kushoot. Kuna swali kidogo ambalo mimi ni mshamba kutoka Unyakyusani vijijini huko, huenda sifahamu. Je, mazoezi yanaweza kumfanya Caren aondoe michirizi ya mwili wake? Hilo ni swali lingine. Huenda kweli mazoezi yangefanya aondoe hiyo michirizi. Yeah. Sasa je, ni michirizi ya nini? Mistari ya unene iliyopasuka au ni nyama ambazo zimekaa kizembe? MWIJAKU kazungumza wazi kwamba ni minyama iliyokaa ovyo ambayo kwa namna moja ama nyingine CAREN SIMBA anatakiwa aiondoe. Sasa kuna swali ambalo wengi wanajiuliza kwamba MWIJAKU yeye kazungumza kama nani na ni kwa nini ameweka maneno hayo. Sasa tunarudi pale mwanzo kwenye kauli ambayo nilikueleza ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani sasa ndipo unapoweza kunielewa zaidi kwamba kinywa siku zote Mwenyezi Mungu alitugaia bure kabisa, ila tunakuja kusumbua ama kwenda tofauti na namna ambavyo tunakitumia. Kinywa ni silaha moja kubwa sana ambayo aidha inaweza ikakulinda na kukuokoa katika hatari kubwa sana, lakini pia yawezekana ikawa ni silaha hiyo hiyo kubwa sana ambayo inaweza ikakuangamiza na kukuteketeza kabisa katika ulimwengu wa sasa. Ni rahisi sana kutamka neno lolote ambalo unahisi wewe unaweza ukalitamka, lakini hakuna maumivu makubwa na ya kusikitisha kama yale maneno yakasababisha maumivu kwa watu wengine. Tuende kwa kuelewana tu na kufahamishana vizuri kwamba kila mtu ana nafasi yake kwenye ulimwengu huu na kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba vile ambavyo anafahamu yeye. Bahati mbaya kidogo, dada zetu siku hizi nao wamekuwa na habari za kwenda kubadilisha maumbo yao, kubadilisha maumbile yao na kutengeneza zile tuseme maumbo mapya kabisa tofauti na Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Ingawa wengine wanasingizia mazoezi na wanasema kweli mazoezi yanawasaidia, lakini kundi kubwa la watu maarufu sasa imefikia hatua kwamba kubadilisha muonekano wao kwa kufanya upasuaji kwa baadhi ya maeneo ya maungo yao ama miili yao, wameona ni kama aina fulani hivi ya ujanja, ilhali tunaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, hasa katika kipindi hiki ambacho ndugu zetu Waislamu wapo katika mfungo na hapo wale ndugu zangu wa Kristo pia na wao wapo katika mifungo. Ni kipindi ambacho mwanaume mwanamke anatakiwa kujistiri na kuheshimu sana maisha yake na ya wengine vile vile. Kwa mfano bwana MWIJAKU ni moja kati ya Waislamu safi kama anavyosema, na binafsi naamini ni Muislamu safi kwa sababu anaheshimu misingi ya dini, ingawa kuna muda kuteleza kupo kama binadamu. Sasa katika kipindi hiki ambacho anaendelea na funga zake, nadhani kinywa chake kingekuwa ni silaha kubwa zaidi ya kuokoa watu wengi sana kutoka katika maeneo tofauti tofauti, kutoka katika majanga tofauti tofauti, kutoka katika dhambi tofauti tofauti, kutoka katika changamoto kupitia kinywa chake, kwa sababu ni moja kati ya influencers wakubwa, yani watu maarufu ambao jamii inawatizama, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wana ushawishi mkubwa sana katika nchi hii. Hivyo neno lake linaweza ikawa na nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya mtu mwingine na ikawa sadaka kwa maisha yake yote. Huyo ni MWIJAKU na hayo ndiyo maamuzi yake na ni maneno ambayo yeye ameamua kuyazungumza. Mimi siwezi kumwekea maneno kinywani, pia siwezi kukuwekea wewe mawazo katika kichwa chako. Jambo la msingi ni kuyawakilisha mawazo yako katika ulimwengu wa comment hapo chini. Tuandikie nasi tutajua namna gani tukujibu. Kibahati mbaya sana ni kwamba katika kila comment ambayo inakuwa na tusi huwa hatuijibu. Kwa nakuomba ndugu mpenzi mtazamaji, andika comment ambayo itakujenga na itaelimisha ama itasaidia wengine, kwa sababu hapa tunajifunza, tunaburudika na kuelimika vile vile. Hatua TV with you everywhere.